Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Vijana wengi wa mkoa wa Simiyu hawana ajira kutokana na ukosefu wa viwanda mkoani humo, na serikali ilitunga sera ya maendeleo endelevu ya viwanda vya kusindika mwaka 1996 hadi 20. Ni lini serikali itajenga viwanda Simiyu? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukako Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya vipaumbele vya serikali hadi mwaka 2020 ni kuhimiza wawekezaji kujenga viwanda vinavyotumia malighafi za ndani hususan kwenye sekta ya kilimo na mali ya asili, viwanda vinavyozingatia fursa za kijiografia, viwanda vinavyotoa ajira kwa wingi na vile vinavyochochea ujenzi wa viwanda vingine. Kwa sasa serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika maeneo hayo. Aidha, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi ili kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika ujenzi wa viwanda kwa kuzingatia vipaumbele tajwa, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo malighafi ya kutosha inapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo napenda kumfahamisha Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kuwa tushirikiane kubaini fursa za uwekezaji katika viwanda, tuhamasishe wawekezaji na tuweke mazingira mazuri kwa wawekezaji popote nchini ikiwepo mkoani Simiyu. Uwekezaji tunaolenga hasa ngazi za vijiji mpaka wilayani ni ujenzi wa viwanda vidogo sana, viwanda vidogo na viwanda vya kati. Hili ndilo tabaka la viwanda linalotoa ajira kwa wingi, lakini tabaka linaloweza kusambaa kwa urahisi toka mjini mpaka vijijini. Mafanikio ya jukumu hili yanahitaji ushirikiano mkubwa kuanzia ngazi ya vijiji mpaka mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu kupitia kurugenzi ya viwanda na biashara ndogo pamoja na taasisi za SIDO, TanTrade, TBS, EPZA tuko tayari kushirikiana mamlaka za mkoa wa Simiyu ili kuhamasisha na kuwezesha ujenzi wa viwanda watakavyobaini na vile vilivyoahidiwa na viongozi wakuu wa taifa hili.
Mheshimiwa Esther, swali fupi la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nimshukuru waziri kwa majibu yake mazuri sana. Kwa kuwa vijana ni nguvu kazi ya taifa, je, serikali haioni umuhimu wa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na kuwawezesha vijana wa mkoa wa Simiyu wajasiriamali mitaji ya uhakika na kuwatafutia masoko nje ya nchi ambapo itapunguza upungufu na ukosefu wa ajira?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Midimu kama ifuatavyo. Kwa sababu swali lako limekuwa mahususi, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Wasiliana na meneja wa SIDO wa mkoa wa Simiyu, utambue kikundi cha vijana ambao wana tabia ya ujasiriamali, wataelekezwa biashara ya kufanya, na katika mkopo wa NEDF unaokuja watatengewa pesa kusudi tuwalee, kusudi mje mnipime kwa mwaka mmoja ujao.
Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kina mama lishe na kina baba lishe pale Temeke wanakaribia kufilisika toka tatizo la bei ya sukari kupanda lilipoanza. Hawakushawishika kupandisha bei ya vyakula wanavyouza kwa sababu walitegemea tatizo hili la sukari litakuwa ni la muda mfupi. Lakini mpaka leo hawajui ni lini tatizo hili litakwisha. Je, Mheshimiwa Waziri, huoni kwamba kuna umuhimu wa wewe kila siku kutoa status update ya sukari hapa nchini tunapoingia hapa bungeni?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mtolea mbunge wangu wa Temeke kama ifuatavyo. Kwanza niwashukuru akina mama lishe kwa kuwa watumishi wa Mungu, hawana uruka ya kutafuta faida, wanatoa huduma.
Watafurahi duniani na mbinguni. Swali lake la msingi ni kwamba Mwijage nitoe status ya sukari kila siku. Nakubali, kabla hatujaahirisha mchana huu nitatoa status ya mgao wa sukari kwa nchi nzima.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumuuliza Mheshimiwa Waziri swali la nyongeza. Kwa kuwa wilaya ya Maswa imekwisha tenga eneo zaidi ya heka 110 na tumekwisha kuandika barua kwa EPZA kuja kuwekeza Maswa. Je, Mheshimiwa Waziri, ni lini utatusaidia Maswa EPZA kuja kuweka kufacilitate maeneo ya uwekezaji ili tuweze kukaribisha wawekezaji Maswa kwa maana ya kuwekeza viwanda vidogo vidogo? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nyongo, mbunge wa Maswa, kama ifuatavyo. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa Maswa kama wabunge wengine ambao wamejitolea kutoa maeneo yao kusudi kujenga viwanda vidogo lakini na special economic zone. Naomba nitoe maelekezo kwa mkurugenzi mkuu wa EPZA watafute hii barua ya Maswa, waende Maswa na mkurugenzi wa SIDO wabainishe ni kitu gani kinachoweza kufanyika pale na wanipe jibu kusudi nimulizishe mbunge huyu kabla ya bunge hili kumalizika.
Asante. Basi naona tuendelee Wizara ya Maji. No, kuna Mheshimiwa James Millya Kinyasi, mbunge wa Simanjiro. Naomba sasa swali lake aliulize.
Je, ni lini serikali itatekeleza wazo la kuanzisha mradi wa EPZ ambayo imetengewa eneo kwenye mji mdogo wa Mirerani ili kuwezesha kuwepo kwa soko la Tanzanite wilayani Simanjiro ambalo litadhibiti upotoshaji na utoroshwaji wa madini ya Tanzanite? Charles Mwijage, waziri mwenye dhamana, anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa James Millya Kinyasi, mbunge wa Simanjiro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Manyara umetenga eneo lenye ukubwa wa hekta 530.87 kwa ajili ya matumizi ya EPZ katika kijiji cha Kandasirika Mererani, wilaya ya Simanjiro. Pamoja na kwamba juhudi za kutenga eneo hilo zilianza mwaka 2007, bado walikuwa tayari kwa uendelezaji kutokana na taratibu za kuhamisha miliki ya ardhi kuchukua muda mrefu. Taratibu hizo zimekamilika mwezi Julai 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, ucheleweshaji pia ulichangiwa na kuchelewa kulipwa kwa fidia kwa wananchi sita ambao walikuwa hawajafanyiwa uthamini waliokuwa wanadai jumla ya shilingi milioni 15.05. Mamlaka ya EPZ kupitia halmashauri ya Simanjiro ilifanikiwa kulipa fedha hizo tarehe 31 Machi 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa eneo hilo lipo huru na hivyo taratibu za uendelezaji ikiwemo kuandaa mpango kabambe wa uendelezaji wa eneo hilo, master plan, na hatimaye kuanza ujenzi wa miundombinu wezeshi, barabara, umeme, maji, mifumo ya maji machafu, majengo ya huduma zinafanyika. Maandalizi hayo ya ujenzi wa miundombinu yatafanyika sambamba na uhamasishaji wa uwekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuwekeza katika eneo hilo.
Mheshimiwa Millya, swala fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Ni masikitiko makubwa kwamba kwa miaka takribani miwili shilingi milioni 15 imezuia kuanzishwa kwa EPZ iliyotarajiwa na serikali. Mwaka huu mwanzoni, mwezi wa pili, kilo 2 za Tanzanite, kilo 2 waheshimiwa wabunge, ni takribani bilioni 2, sio kama gold. Zilikuwa zinaibiwa kutoroshwa nje ya nchi.
Mheshimiwa, naomba uulize swali tafadhali fupi.
Naomba tunataka kujenga nchi hii, msitukimbize. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sawa, lakini kwa mujibu wa kanuni inabidi uulize swali fupi la nyongeza.
swali fupi la nyongeza, mawili ya nyongeza. Wahindi hao wanaoshirikiana na baadhi ya Watanzania waliolelewa na Wahindi walikuwa wanatorosha madini ya Tanzanite nje ya nchi. Je, ni lini serikali itatoa tamko rasmi kwamba EPZ hii itaanza lini kujengwa Simanjiro ili madini yetu yasije yakatoroshwa? Swali la pili la nyongeza.
Mheshimiwa Rais wakati akifungua bunge hili alisisitiza kuhusu madini haya. Mheshimiwa Waziri jana juzi akati anajibu majibu hoja yake ya nyongeza, alikuwa akihitimisha hoja yake ya nyongeza, alisema kuna matatizo makubwa ya Tanzanite. Naomba nitoe takwimu. Mwaka 2014,
Tafadhali swali tu, hakuna takwimu. Naomba kama umemaliza Mheshimiwa Waziri ajibu.
swali, mwaka 2014 dola za Kimarekani milioni 300 za Tanzanite zilitoroshwa India, Kenya milioni 100, lakini Tanzania ikauza milioni 38. Je, ni lini serikali ya Tanzania itakuwa makini ili kuwasaidia Watanzania kunufaika na madini yao, na watu kama wachimbaji wadogo kama kina Chusa, wachimbaji wadogo kama kina One watanufaika na rasilimali hii kubwa waliopewa na Mungu? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Millya kama ifuatavyo. Mpango wa serikali ni kuigeuza eneo la Mererani Special Economic Zone, na mojawapo ya kuweka eneo lile huru la kiuchumi ni kudhibiti ile malighafi au rasilimali asili inayozalishwa pale. Sasa mimi ninachofanya kwa mamlaka niliyopewa, natafuta wawekezaji kama nilivyosema, ili waje pale watengeneze eneo ambako madini yale na madini mengine yatakuwa yanauzwa pale. Ninao wawekezaji tayari watakaobadilisha mji ule. Na nikueleze Mheshimiwa Mbunge, mmenipa hekta 500, nataka hekta 1000 nyingine zaidi zifike hekta 1500. Nitatengeneza special economic zone. Na nikueleze, namuagiza katibu mkuu anayeshughulikia uwekezaji, wale wawekezaji ambao wataka kuwekeza Arusha waje bungeni wafanye demonstration yao kusudi watu wa kanda ya kaskazini muweze kuona wenyewe, niwaachie mzigo nyie mshindwe kutoa ardhi inayotakiwa.
Tunaendelea.